Kata hii leo nashukuru kwamba imetembelewa na Mheshimiwa Mbunge Ummy Mwalimu. Kweli kuna changamoto nyingi za barabara, mifereji pamoja na kwenye shule. Bahati nzuri leo tumetembelea baadhi ya barabara na mifereji kuangalia ili tuweze kusaidiwa imalizike kero hizi ambazo zinawasumbua wananchi kwa muda mrefu.
Kwa awamu ya kwanza barabara hii ilikuwa ishia hapa Wapendanao, lakini Mheshimiwa Ummy amekuja, barabara hii inaendelea kutoka Wapendanao mpaka Chaibora, ambayo tunakutana na barabara kubwa ya Tanga Beach ambayo inatokea Duga Mwembeni mpaka Tanga Beach. Hiyo ni shukurani kubwa kuona kwamba ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi inaanza kutekelezeka kwa haraka sana.
Tunaishukuru serikali, tunamshukuru Rais Magufuli na vile vile tunamshukuru sana mbunge wa jimbo la Tanga mjini. Hii barabara yetu sasa tunapata barabara ya lami, na vile baada ya lami na tutakuwa na barabara, tutakuwa na taa. Na hii barabara inaanza Tropicana kuelekea moja kwa moja hii barabara mpaka Tanga, hii barabara ya Tanga Beach. Baadaye itaenda kuunganishwa na barabara ambayo inatoka kule Duga kuelekea Sahare. Hii barabara ni muhimu sana kwa wananchi wa Msambweni. Kwa hiyo tuishukuru, tuendelee kuishukuru Chama cha Mapinduzi, tuendelee kushukuru serikali kwa sababu hii ni kero ya muda mrefu, ni kero ilikuwa kero sugu. Hata watu wa daladala walikuwa wanahangaika sana na hii barabara, wakati mwingine walikuwa wanafanya nguvu kubwa kuhakikisha kwamba wanazuia labda angalau mpaka itengenezwe, lakini sasa 2020 tumepata mwarobaini. Ninaishukuru sana serikali yangu.
Nashukuru kwamba ahadi ya waziri mkuu aliyoitoa wakati anafungua kampeni za Odo Ummy ameanza kuitekeleza. Alisema atatengeneza barabara 12, amesema atatengeneza barabara 11. Na leo hii nyinyi ni mashuhuda, tuko hapa na watu wa TARURA na mbunge wetu tunaye hapa ambaye pia naye aliahidi kutekeleza ilani za Chama cha Mapinduzi. Tuwashukuru sana Odo Ummy kwa kazi aliyoianza kuonesha wananchi wa Tanga kwamba sasa hapa kazi tu.